Umekula? Bibi, mbona cheka cheka, shika hiyo kanywe chai kidogo. Shika. Ha?
Shingapi?
Wewe hesabu utaipata.
Niko hapa kwa Black nanyoa bwana.
Ah, nanyoa.
Eh.
Ah, karibu sana. Huku kila mtu ana hela. Watu wanakupenda hao.
Sawa. Hivi jamaa ujue kanishangaza.
Nani huyo?
Si huyu daladala wa baskeli ito nanipa 30,000 nikale. Kwani ukatoa?
Eh, hii ndio Katoro. Katoro kila mtu ana hela.
Eti.
Mm.
Eh, baba sasa hizi kaka. Niko Katoro baba. Dada kanipa 30,000 ile. Ndoo inauzwa shilingi ngapi tupu? Eh?
Ndio si 3,000 tu.
3,000? Eh.
Kabisa.
Ah,
Huyu kila mtu ana hela. Hata mimi mwenyewe na hela.
eh? Ah, waliongo.
Ah, kweli? Sikutanii.
Hapa mnatoa huduma gani na huduma gani?
Tunatoa huduma ya massage, tunafanya scrub.
Twende, twende, ngoja kwanza. Hapo hapo kwenye massage, njoo. Njoo. Njoo twende tunafanya.
Tunafanyia huko.
Tutakuwa peke yetu.
Tuna scrub, tuna pedicure, manicure.
Eti. Eh, wewe usimulike watu usoni. Singatoza faini hela niliyopewa bure.
Unaona sasa hiki chumba hiki? Unaona hiki chumba?
Black Baba Shop eh.
Chumba cha massage.
Eh?
Niache nachanganyikiwa akili zangu niko hopeless. Yeah. I know.
Naokota. Niko Katoro. We. Njoo pole. Niko Katoro ni noma. Wamulike watu naokota. Tajiri. Huna adui. Tajiri. Asante sana bwana eh. Wow, yes. Eh, jimkonyeni hapa. Eh, asante bwana. Tupo. Naambia maokoto sio mchezo. Baada ya mwisho wa picha nitawaonyesha kwenye ndoo kuna shilingi ngapi. Hii ndo Katoro. Wewe! Wanamwita Steven Moses. Nimeanza kama utani, mwisho nimeokota kweli. Black Baba Shop. Oya, sikia. Huku kwanza niliko ni sauna. Umulikie huku kidogo. Huku kwa moto, wewe usipeleke sasa simu yangu huko. Na huku stima kwenye mvuke, ona. Mvuke. Chamsha yako. Mna kipi cha kuniambia? Hapo wadada wa mjini wanaziangalia. Njoni Katoro. Hapa nikifika da, oya, simu zitaita. Nazima simu. Katoro! Na hapa ni kaoshi. Walete. Tajiri kakamilika hapa kaoshi. Wamulike wale wale. Mnaniita? Wananiita. Mnaniita? Ngoja, niko kaoshi. Mulika pale. Black Kaoshi. So ende. Soma sasa, mimi sijasoma, sijui Kiingereza. Ila hapa nachokwambia ni kaoshi, sawa? Eh. Eh! Mnaniita? Wananiita madogo. Eh? Waendesha boda boda. Kabila wapiga roba. Jamani kuna mawinga.
Oh, Masai. Samahani. Najua unijui sikujui. Naomba ukae na kisinia mara moja. Unaona yule dogo anakuja yule? Yule dogo nyumbani mimi leo zamu yangu tu hela ya kula. Sasa mimi sitaki ajue kama mimi nimenunua kisinia hapa. Kwa mwanangu funga sawa? Kausha.
Ah. Hata Masai mnakuja Kisinia Restaurant. Unajua umenisurprise. Nimetimiza ndoto kuona. Samaki. Huku wanauzaga 15,000 hizi juisi, tafuta juisi za 2,000.
Kwani hela unatoa wewe?
Ah, okay. Unajua zinakushinda. Ndugu yangu vipi basi kuelewa, unajua kabisa leo siku yako ya kuzingatia mambo ya msosi, alafu uko huko nini shida?
Sina hela.
Una hela kivipi Kisinia Restaurant ndugu yangu, eh? Mimi nakutafuta nyumbani wanasema huyu jamaa yuko wapi? Watu wananiambia unamtafuta huku. Yuko Kisinia Restaurant, nikakusubiria kwanza kama masaa mawili saa moja. Niseme ndugu yangu nipige simu labda surprise atanifanyia msosi. Naona kimya. Nakufuata unaniambia una hela kaka. Una hela huko Kisinia Restaurant kaka, mbona unanichosha ndugu yangu?
Mimi kama nilivyokuambia ndugu yangu, mimi sina hela, nimekuja tu kupigwa upepo hapa. Mimi ningekuwa na hela kweli wewe ndugu yangu, mimi nipate hela nishindwe kukaa na wewe sahani moja tukala chakula cha kisinia kweli. Nishindwe kula na wewe. Mimi alo hiyo mimi naitwa wapi? Mimi sasa hiyo. Mimi hela sina.
Najua ndio hivyo, najua kabisa cha kwangu cha kwangu cha kwangu cha kwangu. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, ni shida ambayo nipigie simu afu naambia moja kula upepo. Kaka upepo anakula, kaka upepo anakula kuna vyakula vya watu kaka.
Hela sina hela. Mbona nieleza kwenye hela? Mimi sina hela babu.
Ah, fresh kaka. Ngoja mimi niende nyumbani nijue na zingatia vipi msosi nile maana na leo shanzingua. Fresh kaka, ngoja mimi niende home.
Poa, weka komae tu maana mimi sielewi hapa.
Masai, bwana mimi nipo mpitaji bwana.
Wewe pita tu. Asante Masai.
Bismillah.
Vipi mle unaniangalia mimi au unaangalia chakula? Uzuri wangu kuchanganya. Sisi Waarabu ndo tuko hivi, mimi uzuri wangu utakuchanganya. By the way, kijana, msikilize binti.
Tuheshimiane, sio kijana bana. Vipi? Mtu mzima. Unasemaje?
Sawa, mwekee binti chakula hapo. Ajilie zake kama mpumbavu.
Wewe chakula gani?
Kaka, naomba wali samaki mkubwa.
Kuna sato, kuna nani huyu changu, kuna perege.
Naomba changu wali samaki mkubwa jamani, naomba.
Changu. Kiongozi changu amechangamka kidogo sokoni, anachezea 20,000 na ubwabwa.
Sawa. Unasikia kiongozi? Mimi changu hata ukimwekea doa bado ninamnunua.
Haya.
Okay. Ehe. Shingapi? 20.
20,000, 20.
Haya mama, hii hapa ya kusubiria chakula.
Kama dakika mbili tu changu ndo anamalizikiwa.
Anaweza akachelewesha, sawa?
Haina shida jamani.
Hiyo ni kwa ajili ya kusubiria tu. Ehe. Kiongozi vipi? Hivi nikamtaja kaka ndo unategemea maisha yako yote?
Punguza dharau.
Yaani hata kaka hivi utakuja utajirike kweli? Upate muda wa kurelax. Kwa mfano mimi na relax. Kuna muda naenda kwa mishe zangu, kuna muda naenda huku. Tarehe 16 unanikuta marathon ya CRDB.
Tarehe 16.
16 niko nitakuwa nakimbia hapa kama mpumbavu. Sisi tupo kwenye hili taifa kwa vitu vya muhimu. Na hiyo CRDB marathon imewekwa pale kwa ajili ya kusaidia wenye mashida ya moyo. Waliopo taasisi ya Jakaya Kikwete pale.
Aha.
Lakini pia na wanawake wenye ujauzito hatarishi. Waliopo wapi? Waliopo CCBRT. Sijui unanielewa hapo?
Hapo nimekupata, habari njema hiyo.
Na kabla ya hapo tarehe 14 kuna muziki inaitwa Imbeju Sauti Moja. Hapo wasanii wa nje ya nchi, ndani ya nchi, wapo kwenye jukwaa hili.
Gari moja. Hilo bata la maana hilo ndugu yangu.
Badala hela inayopatikana hapo ni kwa ajili ya kuwainua vijana.
Kujikwamua.
Kujikwamua. Kwa mfano wewe inabidi ujikwamue, usicheke, usinitolee macho, inabidi ujikwamue. Una maisha magumu. CRDB hapo kukusaidia wewe. Huwezi kuwa unauza wali miaka yote ukategemea utajenga gorofa.
Haya, yani
Wali tu, wali nyama, ujengeze gorofa.
punguza taarabu ndugu yangu.
Mletee mrembo chakula.
Punguza taarabu.
Nitakuwa mkali kidogo. Mletee mrembo.
Punguza taarabu. Sasa wewe dharau kwenye biashara za watu kisa na nani? Si nyingi kama unakaa ubwire.
Mletee nani chakula basi mrembo hapa basi.
Nakuja ndugu yangu.
Yaani mimi nachoomba, naomba tu hiyo tarehe 16 nisikose.
By the way, weka na namba ya simu kabisa if you won't jali, yani kama hautojali.
Namba eh?
Yeah.
Mume wangu, nimpe namba ya ofisi au nimpe namba yako?
Mpe namba ofisi, sasa atapiga ndio atoa delivery. Mpe namba ofisi.
Okay.
Samani. Wewe ni mke na mume.
Ndio huyu mume wangu.
Mwaka wa 4 huu. Tumetoboa. Anniversary yetu gani? Mwezi wa 12 tarehe 6.
Kaka, Save Macrina Food.
Hivi kaka, unahisi hiyo ndo habari inayotamani kusikia kweli?
Macrina Food, Macrina Food Restaurant.
Unasema?
Hiyo unahisi ndo taarifa nataka kusikia kweli?
Wewe umetuletea habari njema kuhusu CRDB Marathon. Na sisi tumekupa nani?
Hiyo habari nimeipatia ndoa kweli?
Mume wangu sasa bado jamani.
Hebu kamwepue kule ondoka kamwepue ataungua.
Yaani muda wote jamani. Sasa.
Mtu amekununulia amekaa hapo muda mrefu amekununulia samaki yake umeshindwa. Unajua wanawake hawana adabu ndugu yangu.
Wewe ndo huna adabu. Unahisi kweli nilikuwa nahitaji wewe kumnunulia samaki nikijua ni mke wako? Kwa nini hujaniambia mwanzo ni mke wangu? Jamani, zungukeni na vyeti vya ndoa. Samahani lakini zunguka na vyeti vya ndoa namna hii.
Sasa tuko kazini tuzunguke na beti vya ndoa vya nini ndugu yangu?
Sasa kweli nimeinunulia ndoa. Michango tu ya harusi waga sitoi, leo naihudumia ndoa.
Hani mimi nilijua kwamba ni umempenda, ni kama yani mnaongea naye kifamilia kinini.
Serious. Familia umri huu. Kifamilia umri huu kweli? 50,000 sibali ningeenda kusajili kweli kwa marathon ya CRDB.
Sasa hapo kosa letu nini ndugu yangu?
Kosa lenu kwa ndoa. Naomba tafadhali. Naomba sio mke wako.
Yaani huyu ni wife nakwambieje, anniversary yetu sisi mwezi.
Naomba useme usikae, bora uanguke.